NTV Kenya. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Walimu wa shule za Junior kutoka kaunti ya Mombasa wameshtumu serikali kwa kupuuza malalamishi yao na badala yake viongozi hao kuwatumia walimu kwa masuala yao ya kisiasa. Walifanya maandamano wakitaka kauli ya kusitisha huduma zao kikamilifu iwapo ahadi yao ya kuondolewa kwenye ajira ya kandarasi haitatimizwa. Wanasema wasimamizi wa tume ya kuwaajiri walimu TSC na chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri nchini KUPPET wamewaachilia na mahangaiko yao, wakitaka suluhu ya haraka. Walimu hao pia wanataka ajira za kudumu, pensheni, bima bora ya afya na malipo yao ya kusimamia na kusahihisha mitihani ya kitaifa.
Tuliona bajeti ilipitishwa walimu wapewe pesa, lakini ile pesa ikaenda mahali kwengine. Tunaona rais anazunguka akipeana pesa za Nyota. Hizi pesa kwa nini zisilipwe walimu? Hizi ni pesa zetu, tunataka walimu walipwe.
Walimu wanafanya donkey work, they get paid 17,000 that cannot even pay house rent. This internship was declared illegal 2-3 years ago. Some of us were even interdicted because of this internship. As if that is not enough, we are in the street down 3 years on the line addressing the same internship.
I want also to call upon the KUPPET National Office, our SG, Misori, come out and talk about his internship. Power. Come out and talk about these teachers who are soon to be the members of KUPPET.
Kwingineko, mtazamaji, mshikilizi wa rekodi ya mbio za marathon duniani.